Haleluya, haleluya, haleluya. Napenda kuchukua nafasi hii kipekee sana kukaribisha katika kipindi chetu kipendwa kabisa ambacho nakipenda na umekuwa ukikifuatilia, na naamini kabisa kwamba kipindi hiki kimekuwa baraka na kimekuwa kikikubariki na kukujenga. Kipindi hiki cha Amka na Haleluya TV. Mahali popote pale, inawezekana unaamka sasa au tayari umeshaamka na upo njiani, upo katika maandalizi ya kuelekea ofisini, kazini. Wewe usiache kufuatilia wala kuochi kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Ni kipindi ambacho kitakujenga, kipindi ambacho kitaanza na siku yako, kipindi ambacho kitatengeneza matunda na matokeo mazuri ya siku yako. Kuisha kwa siku yako itakuwa ni siku ya amani na baraka tele kabisa juu yako. Hebu kwanza kabisa mahali popote ulipo, haijalishi umbali, Haleluya TV amekuwa ni mwinjilisti muhimu na ni bora kabisa katika utendaji kazi wake. Anawafikia watu kila mahali, kila idara, mahali pale ambapo. Naamini kabisa na wewe kuanzia sasa wakati huu upo unatufuatilia, upo unasikiliza katika kipindi chetu hii Amka na Haleluya TV. Ni kipindi ambacho ni baraka na kimekuwa ni baraka na matunda makubwa na matokeo makubwa utayaona pale siku yako inapokamilika kwa kila ambacho umekisikiliza kupitia kipindi chetu. Hebu kwanza kabisa naomba nifungue na wewe kipindi moja kwa moja kabisa kwa njia ya maombi. Naomba ingependeza tuombe pamoja. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, alfajiri hii ya leo ambayo imekuwa ni alfajiri nzuri, alfajiri ya baraka, alfajiri ya neema, alfajiri ambayo imekuwa na matunda na matokeo mazuri. Hakika Mungu, wewe uliyeifanya siku ya leo, wewe uliyetuamsha salama siku ya leo, wewe ulioonekana katika wema na neema yako, e Mungu, hakika wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninakutukuza na kulibariki jina lako Yesu Kristo. Inasema asante. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia usikivu wa anayefuatilia kipindi hichi mahali popote alipo. Naachilia usikivu wa hali ya juu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na uvuvio wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika asubuhi hii, uvuvio wa Roho Mtakatifu katika asubuhi hii ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Inaomba na kuamini, inasema asante Yesu. Amen. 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 Basi mahali popote ambapo upo, hivyo ningeomba sasa tuambatane pamoja. Ningeomba sasa tuweze kuambatana pamoja kokote kule ambapo upo unatufuatilia. Umekuwa mshirika na mtoto wa madhabahu hii ya Omega kwa muda mrefu sasa, lakini sasa imeona ni vyema tuanze na Haleluya TV, Amka na Haleluya TV, yani kwa maana kwamba tuamke na Bwana kwanza kuliko mambo yote yale ambayo tulikuwa tumeyafanya katika kawaida zetu na tamaduni zetu. Lakini kuanzia sasa, naamini kuanzia leo, asubuhi ya jana, asubuhi ya jana umeona matendo makuu, umeona nini ambacho kipindi ambavyo kilivyokugusa, umeona vile ambavyo Mungu alivyoanza na wewe, umeona kibali ambacho umetembea nacho mpaka leo, na unapoanza tena asubuhi nyingine ya siku ya leo. Ni vitu vizuri sana ambavyo Haleluya TV inakuletea sasa. Hebu naomba moja kwa moja kabisa nisikuchoshe, naomba tuende moja kwa moja kabisa kwenye kipindi chetu, kwenye ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Katika ujumbe wetu wa siku hii ya leo ni ujumbe ambao unasema asubuhi yangu kwa Bwana. Haleluya. Ni ujumbe muhimu sana unaosema kwamba asubuhi yangu kwa Bwana. Kabla sijakuingiza katika maandiko matakatifu, Hebu naomba niseme na wewe kitu kimoja kwamba kwa nini leo tunasema asubuhi yangu kwa Bwana? Asubuhi yangu kwa Bwana tukiwa na maana ama nikiwa na maana ya kwamba tumekuwa tukisikia na kuona matukio mengi sehemu mbalimbali kaza wa kaza, maeneo tofauti tofauti, kwa watu kuanza asubuhi zao na waganga, kwa watu kuanza asubuhi zao kwenda baharini kwa maelekezo fulani toka kwa mganga. Anapewa maelekezo fulani kwa mganga kwamba asubuhi saa 11 alfajiri ondoka nyumbani kwako ukiwa unaelekea kazini, vaa vizuri, pita baharini. Ezo utapewa hata yai ya iviza, utaenda kutupa baharini, ama utapewa madawa ama maelekezo mengine ya namna yoyote ile, utaenda kuyatupa baharini. Baada ya hapo utaanza safari yako ya kuelekea kazini moja kwa moja, ukiamini kwamba hiyo asubuhi yako itakuwa ni njema na ya baraka. Na kweli inawezekana ikawa na njema na matunda ukayaona yanatendeka vizuri, lakini mwisho wake ni uharibifu na upotevu na gharama kubwa. Utajikuta unaingia kwenye gharama kubwa ambayo hujawahi kuitarajia. Lakini sasa ndo maana Haleluya TV ikakuletea kipindi hichi, Amka na Haleluya TV. Na siku hii ya leo tunaiona asubuhi yangu kwa Bwana. Kwa nini kwa Bwana? Nimesema hapo kwanza, upande wa pili, wengi wanaamka asubuhi zao, wanaamka nazo baharini, wanaamka nazo kwa waganga, wanaamka nazo kwa wachawi, wanaamka nazo kwa maneno. Unashangaa mke na mume wanaamka, unaamka tu anashuka kitandani, anaanza kukumbuka yale ya jana aliyofanyiwa jana jioni, anaanza kuongea, anaanza kujibishana kwa maneno. Moja kwa moja unajikuta unaharibu siku yako. Moja kwa moja siku yako inakuwa ni siku nzito, siku mbaya, siku ngumu, siku ambayo haina baraka wala mpenyo wowote. Lakini sasa kwa kipindi hichi, asubuhi yangu kwa Bwana, ningependa na kukuomba sana, asubuhi yako leo, asubuhi yako ya leo uikabidhi kwa Bwana moja kwa moja hapo ulipo. Ukabidhi kwa Bwana moja kwa moja hapo ulipo. Hebu ngoja nikupeleke katika maandiko matakatifu. Tembea nami katika Zaburi ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utaona neno la Mungu linasema nini pale. Ikiwa uko kwenye gari lako unaelekea kazini, ama ndo umeamka ndo kwanza umefungulia kipindi chako kipendacho kabisa, Amka na Haleluya TV, hebu shika na mimi pamoja na mimi Biblia yako na ufungue moja kwa moja katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaenda pole pole ili wote tuweze kuelewana na kujua kwa nini asubuhi yangu kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Tasoma. E Mungu, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu. E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu. Usiache sauti ya kilio changu. Naona? E Mungu, uyasikilize maneno yangu. Huyu ni mtunzi wa Zaburi, na katika asubuhi ya leo atatufaa sana, na mstari huu utatufaa zaidi. Anasema kwamba e Mungu, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Yani ukuangalie kutafakari kwako. Hebu jiulize, kabla hujaenda kazini kwako, unatafakari nini cha kufanya katika siku hiyo? Unapoamka kitandani kwako, nini unachokitafakari ili uweze kukitimiza katika siku hiyo? Nini unachokifanya, unachokifikiria? Ndo anaongea, ukuangalie kutafakari kwangu, usikilize sauti ya kilio changu. E mfalme, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi usikie sauti yangu. Asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Haleluya. Nitakupigia dua yangu na kufanyaje? Na kutazamia. Naona, e Bwana, asubuhi uisikie sauti yangu. Naona moja kwa moja mstari wa Ule mstari wa pili anasema uisikie sauti ya kilio changu. Unaona? Mstari wa tatu anatuambia Bwana, asubuhi uisikie sauti yangu. Unaona kulivyo na umuhimu wa kuikabidhi asubuhi yako kwa Bwana. Anatuambia Bwana, usikie sauti yangu. Kwa maana kitu cha kwanza kabisa pale unapoamka ni wewe sauti yako isikike na Bwana. Ni wewe sauti yako isikilizike mbele za Bwana, isikilizike mbinguni. Hebu tafakari leo, unapoamka kitandani kwako, sauti yako inasikiliza wapi? Inasikikana wapi? Wako watu wengi wanapoamka, cha kwanza anashika simu yake kuangalia nini kinaendelea katika usiku wote mpaka hiyo asubuhi. Mwingine anapoamka cha kwanza kabisa ni magomvi, kuanzisha magomvi. Mwingine anapoamka cha kwanza kabisa ni kuandaa watoto waende shule. Na mwingine anapoamka na mambo mengine mengi mengi mengi. Mwingine anapoamka anakimbilia jikoni kuandaa chai. Utafikiri kwamba usiku alikuwa hajalala, alikuwa analima mahali fulani, ama alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, akapata njaa ya hatari mpaka anaamka asubuhi, njaa ya kutisha, mpaka anapoamka asubuhi anakimbilia jikoni kuandaa chai. Mwingine anaamka kuangalia kilichobaki jana, chakula gani kimebaki jana, apashe aweze kula asubuhi hiyo. Kwa nini? Kwanza asubuhi hiyo unapaswa sauti yako isikike mbinguni, isikike mbele za Bwana. Biblia inatuambia wazi mstari wa 3, Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. E Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Unaona, unapoamka asubuhi yako lazima iwe ni asubuhi kwa Bwana. Achana nayo mambo mengine yote. Unapoamka, kitu cha kwanza asubuhi yako iwe ni asubuhi ya kwenda mbele za Bwana, wala usiangalie mambo mengine, wala usifanye mambo mengine. Unaposhusha mguu wako kitandani, hata usinyanyuke, ikiwezekana usinyanyuke hata kitandani kwako. Unapoweka tu miguu yako kwanza unajikagua mwili wako. Hey, nimeamka mzima, nimeamka mkono upo, mguu upo, niko napumua. Moja kwa moja paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Unaweza kuomba nami kama hujui, yamkini ndio mara yako ya kwanza unasikiliza habari za wokovu na neema ya Mungu kupitia Haleluya TV katika kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Inawezekana hata kuomba ufahamu, hata uelewa namna gani uanze maombi gani asubuhi ufahamu. Hebu ngoja nikuelekeze kwa uchache. Unapokanyaga miguu yako chini utoka kitandani kwako, anza asubuhi yako ukikabidhi kwa Bwana. Anza kumwambia Mungu asante. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu nimeamka mimi ni mzima. Nitegemea Bwana taamka mkono wangu haupo. Nitegemea wachawi wananikaba. Nitegemea leo sitakuwa na amani. Kumbe wewe ni Mungu mwenye ulinzi. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Umenisaidia Bwana, umeniwezesha Bwana. Na ndio maana Bwana nakuita wewe ni Ebeneza. Na kukabidhi siku yangu. Anza kumkabidhi siku yako kuanzia ile saa la kwanza, saa 12, saa 1, saa 2 mpaka usiku wote. Mkabidhi Bwana kila dakika, kila hatua. Ndio hiyo inaitwa asubuhi yangu kwa Bwana. Ukishafanya hivyo utashangaa sana, siku yako yote inakuwa ni siku ya ushindi na ya baraka na ya amani. Hakuna shetani wala adui yoyote atakayeingilia ndani ya siku yako na kuivuruga, bali siku yako yote itakuwa ni siku ya ushindi kama maandiko matakatifu yanavyotuambia. Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini kwamba tunaenda pamoja. Naamini kwamba tunaenda pamoja kujengana katika imani na kumjua Mungu zaidi. Maana tunapomjua Mungu zaidi na kumsogelea sana, ndipo ambapo tunakuwa karibu naye. Chochote ambacho tunahitaji, yeye ni mwaminifu na haki, lazima atakutimizia, lazima atatenda katika wakati sahihi na muda ulio mzuri kabisa, wala hata kucheleweshea. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi yako umeikabidhi mbele za Bwana. Lazima na yeye akuone wewe ni mtu wake wa thamani. Haleluya. Akuone wewe ni mtu wake wa thamani. Sasa basi, baada ya kuamaliza na kuikabidhi asubuhi yako kwa Bwana, unakajikabidhi wewe mwenyewe, unakabidhi familia yako, unakabidhi watoto wako, unakabidhi hata madereva wanaowapeleka watoto wako shule, unakabidhi hata kazi yako unapoondoka kwenda kazini kwako, ofisini kwako. Jikabidhi mbele za Bwana. Kabidhi gari lako mbele za Bwana. Kabidhi hiyo daladala ambayo unaenda kuipanda mbele za Bwana, maana mapepo mengine anavamia kwenye daladala, kwenye usafiri.
Kwenye vyombo vyovyote unavyotumia vya usafiri, unakuta unaamka una mpango mzuri wa siku yako kwamba siku yangu itaanza hapa, itaenda itaenda mpaka itaisha hivi. Ratiba yako ni nzuri kabisa, lakini naye shetani anapanga mipango yako kwamba huyu siku yake tutamkwamishia hapa, siku yake tutamsubiria hapa, lazima tumkamata hapa, lazima tumbana hapa. Wanaanza kuandaa mpango wa kuchukua fedha kwenye mikono yako hiyo hiyo asubuhi. Lakini kama ukiikabidhi asubuhi yako kwa Bwana, moja kwa moja shetani hatapata namna wala njia yeyote ya kuiba wala kuchukua fedha yako, na mali zako zitakuwa na ulinzi na kila kitu chako kitakuwa mikononi mwa Mungu. Ndio maana yake ya kuikabidhi asubuhi yako kwa Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini niende zaidi katika hilo, niende zaidi katika hilo. Tuangalie tena katika kile kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura ya 136 na ule mstari wetu wa kwanza. Zaburi 136 na ule mstari wa kwanza. Na ule mstari wa kwanza anasema kwamba kwanza kwenye Biblia yangu pale juu kabisa kabla sijaanza mstari inasema uumbaji wa Mungu na matukio yake. Uumbaji wa Mungu. Unaona? Uumbaji wa Mungu, mstari wa kwanza anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu kwa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naona tunakumbushwa katika kumshukuru Mungu, tunakumbushwa katika kumshukuru yeye, tunakumbushwa katika kuikabidhi asubuhi mbele za Bwana, tunakumbushwa katika kumshukuru yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ndo ngome yetu, yeye ndo ni Mungu wa milele, umilele wote yeye bado ni Mungu. Yeye ataendelea kuitwa Mungu. Kwa nini usikabidhi asubuhi yako mbele zake? Yeye ambaye umilele yote anabaki kuitwa Mungu. Sasa nikwambie katika asubuhi hii ya leo, asubuhi hii ya leo uliopendezwa na Mungu kuiweka na kuitengeneza, ndio maana akakuamsha ukiwa hai, akakuamsha ukiwa mzima, akakuamsha ukiwa na afya, akakuamsha ukiwa vizuri kabisa, wewe na familia yako na watu wako na biashara zako na kazi zako na jamaa zako na ndugu zako wote mko vizuri. Ni jambo jema kumpa Mungu shukrani zake kutoka kwenye vinywa vyenu, kwa sababu yeye fadhili zake ni za milele kwetu sisi. Haleluya, ni za milele kwetu sisi. Kama fadhili zake ni za milele kwetu sisi, hivyo ni vyema sana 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 kumpa yeye shukrani kutoka katika vinywa vyetu sisi. Baada ya hapo sasa, unapoendelea kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana, unamwambia Mungu katika mstari huu wa Maombolezo ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 22, unaweza sasa kumwambia Mungu nitakase, kumwambia Mungu ni rehemu, kumwambia Mungu nisafishe, kumwambia Mungu nisafishe, kwa maana uaminifu wako ni mkuu sana. Anasema katika kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 22, na ni huruma za Bwana, ni huruma za Bwana, ni huruma zake Bwana. Unaona? Ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Naona? Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Naona? Hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazifanyaje? Hazikomi. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini unaamka mzima kila siku? Kwa nini unaamka una afya ile ile kila siku? Kwa nini familia yako ni wazima kila siku? Sasa unaamka namna hiyo kwa sababu rehema na huruma za Mungu hazikomi kwako wewe, hazikomi katika maisha yako, hazikomi kwako wewe. Pale ambapo unachukua hatua ya imani na kumkabidhi Bwana asubuhi yako moja kwa moja, huruma zake Mungu haziwezi kukoma juu ya maisha yako. Huruma zake Mungu haziwezi kukoma juu ya familia yako, haziwezi kukoma juu ya kazi yako, hata kama watengeneze vikao vya namna gani, hata kama wakuandame kiasi gani, lakini kaa ukikumbuka kwamba zipo huruma za Mungu ambazo hazikomi siku zote.
Na mstari unaofuata anasema ni mpya kila siku asubuhi. Unaona, huruma za Mungu hazikomi. Na hizo huruma za Mungu tunazipata saa ngapi? Huruma za Mungu tunazipata asubuhi. Kabla unapoamka, kabla hujaanza kazi zako, hujaanza kufanya mambo yako, ratiba zako zote, hiyo asubuhi, hebu mkimbilie Mungu, atakuonyesha huruma zake, na huruma zake kamwe hazitakaa zikome juu ya maisha yako. Amen. Tunaenda vizuri. Huruma zake hazitakaa zikome katika maisha yako. Kwa maana anasema ni mpya kila siku asubuhi. Unaona ilivyokuwa jana siku ya Jumatatu na ukasikiliza Amka na Haleluya TV Jumatatu, ni tofauti na ilivyo leo. Leo ni mpya. Kwa nini leo ni mpya? Yaliyotokea jana hautakaa uyaone leo. Yaliyotokea jana Jumatatu hautakaa uyaone leo Jumanne. Kwa ujue kwamba leo ni mpya. Kama jana ulikosa, leo Jumanne utapata. Kama jana ulichelewa, leo Jumanne utawahi. Kama jana kuna mambo fulani ulikosana na ndugu jamaa na marafiki, leo Jumanne utatengeneza na ndugu zako. Kama jana kuna mahali fulani ukuenda sawa sawa, leo amini kwamba unaikabidhi asubuhi yako kwa Bwana, lazima mambo yako yataenda sawa sawa, kwa maana Mungu anatuahidi kwamba ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu sana. Unaona, ni mpya asubuhi na uaminifu wa Mungu ni mkuu sana. Kwa nini usikabidhi asubuhi yako kwa Bwana? Hebu amka na Haleluya TV na uikabidhi asubuhi yako kwa Bwana, utauona uaminifu wake ulivyo mkuu katika maisha yako. Sasa basi, katika kipengele hiki ni kipengele ambacho kama unao nafasi na muda mzuri, aidha uko kwenye gari lako ama uko mahali fulani ndio umeamka unafungulia Haleluya TV, unaweza kujipa hata dakika mbili ukaanza kumuomba Mungu akutakase, kumsihi Mungu akurehemu. Kwa maana inawezekana wengine hawafahamu kwamba Mungu anitakase kwa lipi, na wakati nimeamka sijafanya dhambi yoyote, na wakati nimeamka sijakosana na mtu yoyote, anitakase kwa nini? Ni vyema kumwambia Mungu akutakase, kwa sababu ulalapo asubuhi, usiku wote mpaka uamkapo hiyo asubuhi, katika usiku wote huwezi kujua kilichopandwa, huwezi kujua kile ambacho adui amefanya, huwezi kujua kile ambacho shetani amepanga kutenda katika maisha yako. Sasa basi, ukihitaji ile damu ya Yesu Kristo na kuiruhusu iweze kukutakasa na kuiruhusu iweze kuingia ndani yako, moja kwa moja itafanyika kuwa ulinzi, itafanyika kuwa kutengenezea njia ambayo itakusababishia wewe kukuepusha na makwazo, kukuepusha na dhambi, kukuepusha na mambo mengine yote ambayo yameandaliwa na uovu na upande wa pili wa uovu, kukuingiza katika hatia, kukuingiza katika kutenda dhambi. Sasa basi, unaweza kuambatana na mimi katika kuomba kwa muda mchache kama dakika mbili. Unamwambia Mungu, Mungu, inasogea mbele zako, nahitaji damu yako, naomba unitakase, naomba unisamehe, unisafishe. Yamkini katika kulala kwangu kuna mambo ambayo nimeyafikiria, pengine siyakumbuki, pengine nayakumbuka, lakini wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema na huruma zako ni kuu sana. Nami nimesimuliwa na kuona matendo yako, nahitaji unitakase na kunirehemu, mimi na kazi yangu, mimi na familia yangu, mimi na watu wangu. Utuepushe na ule mwovu, usitutie majaribuni. Tunaikabidhi asubuhi yetu mbele zako, mikononi mwako, kuanzia sasa mpaka jioni, mpaka kesho asubuhi tena tunapokutana na kipindi hichi tena, tuone wema wako na ukuu wako, usituache hivyo, damu yako itufunike na kutuficha. Unashangaa siku yako nzima unatembea katika uwepo wa Mungu, unatembea katika damu na uwepo wa damu ya Yesu Kristo, na siku yako yote inaweza kuwa ni siku ambayo hujakaa kuiona ikitokea, na inawezekana ikawa ndio siku yako ya kwanza ya kukumbukwa na watu wazuri, ya kukutana na watu uliopoteza muda mrefu, ya kukutana na mambo mazuri, ya kukutana na watu wakuu, ya unashangaa biashara siku hiyo inachangamka. Kwa nini? Kwa sababu tu umeikabidhi asubuhi yako kwa Bwana. Usizitegemee akili zako. Kila itwapo leo Ikabidhi asubuhi yako mikononi mwa Bwana. Ikabidhi asubuhi yako mikononi mwa Mungu, naye Mungu ni mwaminifu na atakutendea. Haleluya, haleluya. Tunaenda vizuri kabisa. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, upo nyumbani, upo kwenye gari lako, upo kwenye daladala, upo ofisini, lakini usiache kuanza asubuhi yako kuikabidhi mkononi mwa Bwana, wala usisahau kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana. Haleluya. Tunaendelea. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa ni jambo ambalo linapendeza sana mbele za Bwana kuanza na Mungu. Tunapoanza na Mungu, tunaondoa ile kawaida ya dunia, tunaondoa yale matazamio ya dunia kwamba watu wengine wote wameshazoea, wanaanza na vitu vyao, wanaanza na misingi yao. Sasa sisi ambao ni watoto wa Yesu Kristo, tunapoanza na Bwana, tunapoikabidhi asubuhi yetu mbele za Bwana, moja kwa moja hiyo asubuhi inatuzalia matunda ya siku nzima. Katika siku nzima hakuna kitu kibaya chochote kitakachoweza kutokea katika siku yetu na maisha yetu. Lakini kwa neema yake Mungu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza. Hata mambo yale ambayo yalikuwa yameshindikana, na inawezekana kwamba umekuwa ni mtu wa disappointment. Unapofika ofisini kwako leo, umepanga kuonana na mkurugenzi fulani, umepanga labda kuonana na mtu fulani, na tarehe ndio umefika na wakati ndio umefika, lakini unashangaa unaambiwa leo haitawezekana, njoo kesho, leo haitawezekana. Yamkini una kesi mahakamani, yamkini unahitaji Mungu akuinue, akutoe katika hiyo nafasi, akupeleke katika nafasi nyingine. Lakini kwa kuzitegemea na kuziamini na kuzitumia akili zako, imekuwa hivyo ulivyo leo. Kila siku ni tarehe, ni tarehe, ni tarehe. Hakuna lolote linalofanikiwa, hakuna chochote kinachowezekana. Hivyo basi asubuhi yako unapogeuka kuanzia leo, asubuhi hii ya leo, unapogeuka na kuanza kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana moja kwa moja, naye Mungu ataacha katika mambo yake yote, ataanza kushughulika na wewe, ataanza kukutimizia hitaji lako moja baada ya jingine. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi ya kwanza. Siku zote mtu yoyote au kitu chochote unachokipa nafasi ya kwanza ndicho hicho ambacho kinatawala na kushika akili na nafasi yako na nafasi katika maisha yako. Sasa basi, kama kuna vitu ambavyo umevipa nafasi ya kwanza na ukamsahau Mungu kumpa nafasi yake ya kwanza pale tunapoamka, hivyo vitu ndio vimefanyika kama ulevi katika maisha yako. Sasa leo lazima hivyo vitu na huo utamaduni uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Na tunaanza kutengeneza msingi mpya, na tunaanza kutengeneza utaratibu mpya mbele za Bwana ambao utakutengenezea wewe na wewe utaujenga katika familia yako vizazi hata vizazi. Unashangaa hata watoto ndani ya familia yako. Hakuna mtoto anayeamka asubuhi na kuikabidhi asubuhi yake mbele za Bwana. Kila mtoto anaamka na ya kwake. Mwingine ataamka anaanza kusimulia ndoto alizoziota usiku wa manane. Baada ya kusimulia hizo ndoto, wewe unamjibu nini? Na kama unaikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana moja kwa moja, akishakusimulia hizo ndoto, moja kwa moja utamuingiza katika maombi, utamshika mkono na kuanza kuomba naye na kuikabidhi asubuhi yako na ya kwake mbele za Bwana, na kuikabidhi hizo ndoto mbele za Bwana. Kama ni ndoto nzuri ama ni ndoto mbaya, mnazisambaratisha hiyo hiyo asubuhi kabla haijafika mchana. Watu wengi sasa kwa maana hiyo wanakuwa wanaishi maisha fulani ya kuteseka, maisha fulani ya kufungwa, maisha fulani mtu mmoja anahangaika kwa maana kwamba asubuhi yake haikabidhi mbele za Bwana. Unashangaa usiku ameota ndoto, ameota amepata ajali, Na anaamka asubuhi, anaingia kwenye gari lake, anaondoka. Kumbuke hiyo ndoto uliyoiota ni taarifa ya kile ambacho kinakuja kutokea masaa machache baada ya wewe kuamka. Inawezekana siku hiyo ama kesho yake, ni masaa machache yanaandaliwa ili aweze kutimia, shetani atimize hiyo ndoto ambayo huo mpango ambao ameupanga. Sasa basi hiyo ndoto inawezekana Mungu mwenyewe kakuoteshe hiyo ndoto ili unapoamka, unapoikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana, hiyo ndoto yako na yenyewe ikabidhi mbele za Bwana, uisambaratishe isipate nafasi wala isitimie, ili kazi yako na ratiba zako ziweze kusimama pale pale, isiwepo ratiba yoyote ya kuharibika. Sasa basi usipofanya hivyo, matokeo yake mtu anatoka nyumbani, anakamata barabara ya kuelekea kazini, ofisini kwake, anashangaa ajali. Siku inaishia hapo hapo. Alikuwa ni mtu wa kwenda kazini, anakuwa ni mtu wa kwenda hospitali. Alikuwa ni mtu wa kwenda kwenye biashara, anakuwa ni mtu wa kwenda kwa waganga, anakuwa ni mtu wa kwenda duka la madawa, anakuwa ni mtu wa kutafuta tiba ya kile ambacho kimempata, ya kile ambacho amekiota usiku, lakini hajajua ni wapi mahali sahihi pa kumaliza hiyo biashara, huo mpango aliouota, aliouona usiku wa manane, ili ajikabidhi mbele za Bwana abaki kuwa salama. Moja kwa moja shetani anampeleka moja kwa moja katika ule ule uharibifu aliokuwa amekusudia na kupanga. Sasa kuanzia sasa, hiyo roho inayosababisha, inayojiandaa, inayokusudia hayo yote na kunyima nafasi na wakati wa kuikabidhi asubuhi yako kwa Bwana, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunaivunja kwa damu ya Yesu. Ivunjike leo kwa jina la Yesu. Ivunjike sasa kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaweza kuendelea. Unaona umuhimu wa kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana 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 kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana. Usiamke asubuhi ukakimbilia simu yako. Usiamke asubuhi ukakimbilia jikoni kwako kuchemsha chai, wala kuandaa maji ya kuoga, wala chochote kile ambacho unaanza nacho asubuhi. Hebu leo badilika sasa. Anza asubuhi yako kuikabidhi mikononi mwa Bwana kwa kufuatilia kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Tutakuwa tunaomba pamoja kama hivi leo, tutakuwa tunaomba pamoja, tunakabidhi asubuhi zetu mbele za Bwana pamoja. Hivyo ni kuombe usimisi. Asubuhi unapoamka, share link na watu wengine. Tuma linki kwa magrupu yako, tuma linki kwa watu wako, marafiki zako, jirani zako, watu wako wote wa karibu unaowapenda, una wao mabaya asiwapate. Asubuhi zao wazikabidhi mbele za Bwana, kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Unaona, ni huruma za nani? Ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii, kwa maana huruma zake, rehema zake hazikomi na ni mpya kila siku asubuhi. Unaona, huruma zake Bwana zinasababisha tusiangamie, kwa sababu kila siku ni mpya mbele za Bwana. Ile mipango iliyopangwa jana Jumatatu na ufalme wa giza juu ya maisha yako, ukae kujua kwamba hiyo mipango hawataenda nayo tena leo Jumanne. Hiyo mipango kama imeferi, imeferi jana, umerudi wao nyuma kukaa vikao na kujiandaa namna gani wapange mipango mingine bora zaidi, ili waweze kukamata, ili waweze kukupata, ili waweze kukutoa katika hiyo nafasi, position ambayo unayo. Nikasikia ushuhuda mmoja wa ndugu mmoja, nisema alikuwa anaishi maisha fulani kwa muda mrefu sana, amehangaika, ameteseka, amesoma vizuri lakini hapati kazi. Siku ya siku akamwomba Mungu akapata kazi. Baada ya kupata kazi akasahau kuendelea kumwomba Mungu, akaona kazi yake ndio bora kuliko Mungu. Siku ya siku baada akaenda na akaenda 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 katika kazi. Baada ya siku miezi miwili mitatu minne mitano, mwezi wa sita Asubuhi tu anaamka, asubuhi tu anaenda ofisini, anaingia ofisini, anakutana na barua, ndugu fulani fulani huna kazi, ndugu fulani fulani huna kazi. Haleluya, huna kazi. Ina maana kwamba kwa maana hiyo sasa huo mpango wa kuachishwa kazi haukuanza jana, bali ulikuwepo unaandaliwa katika kipimo fulani fulani, na vigezo na masharti yalivyotimia katika upande wa giza, wakaamua sasa ni wakati sahihi kuandika barua, huyu ndugu hatumuhitaji tena. Hebu niambie, kama mtu huyu angekuwa tayari kuanzia pale ambapo aliyoombewa akapata kazi, akawa kila siku anaikabidhi siku yake, kazi yake, maisha yake, familia yake, kila siku asubuhi mbele za Bwana, hiyo barua ya kuachishwa kazi ingepatikana? Isingekuwepo. Lakini ilikuwepo kwa sababu alisahau chanzo cha ile kazi yake kilipotokea. Alivyosahau kwamba alipata kazi kupitia kuomba, kupitia kuombewa kanisani, madhabahuni, akasahau, akajua kwamba ni akili yangu na elimu yangu. Sasa basi shetani naye akapanga kumuonyesha, na kweli shetani akafanikiwa. So ni vizuri zaidi sasa kila itwapo leo, kufuatia kipindi hichi Amka na Haleluya TV, kila itwapo leo Amka na Haleluya TV, ikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana. Usiache hata siku moja. Usije ukaamka na kusema kwamba oh, nimeamka nimechelewa, sijui itakuwaje, mimi ngoja niondoke tu. Ni siku ambayo utasema hivyo, ndivyo shetani anapanga na kutimiza mipango yake siku hiyo. Hata kama ukiwa kwenye usafiri, hata kama ukiwa kwenye daladala, kwenye gari lako, kwenye basi, kwenye utembea ukiwa unakabidhi asubuhi yako mbele za Bwana, ukiwa unaomba, ukiwa unamwambia Mungu asante, ukiwa unamwambia Mungu ni mpya asubuhi ya leo, ni mpya asubuhi ya leo umeifanya. Naamini siku ya leo kuna mambo makubwa yataenda kutokea katika maisha yangu. Naamini siku ya leo utanibadilisha historia ya maisha yangu. Naamini leo naenda kukutana na yule niliyokuwa namkusudia kukutana naye. Naamini leo sitakaa mpaka jioni bila kupata chochote. Naamini leo ndio siku yangu ya kufanikiwa. Unavyoendelea katika kuikabidhi namna hiyo, ndio Mungu anakutengenezea baraka zako na kuamua kuziachilia katika siku hiyo. Unashangaa kabisa ndani ya siku nzima, lisali moja tu, maisha yako yanabadilika. Historia ya maisha yako inabadilika kabisa. Haleluya! Historia ya maisha yako inabadilika kabisa. Hebu fikiria kama watu ambavyo wanaamka asubuhi. Wanaamka tu dakika ya kwanza tu mtu anaamka. Alikuwa ni mgonjwa wa sukari, aidha ni mgonjwa anatumia dawa zake, anaamka tu asubuhi, anachukua dawa zake anameza. Huyo ndio Mungu wake, anakabidhi maisha yake kwa Mungu wake ambaye anamwamini, ambazo ni dawa. Anaamka tu asubuhi, mlevi huyo kalewa usiku, siku kucha kalewa. Anaamka tu asubuhi anasema naenda kutoa hangover, tafute bia mbili tatu na supu nitoe hangover ambayo imenisumbua. Tayari ni Mungu wake. Ina maana kwamba anaenda kufanya kustati kile ambacho alilala nacho kiendelee kufanya kazi, yani kuamsha kile ambacho kilikuwepo alilala nacho, kikiamsha, kuiachilia nguvu tena kwa upya, kiendelee kufanya kazi. Aendelee kuwa na kiu na shauku ya kuenenda tena, jioni ikifika aende tena, jioni ikifika aende tena. Sasa kwa nini wewe ambaye umempa Yesu Kristo maisha yako, kwa nini usiamke na Bwana? Unapoamka na Bwana unaenda kuamsha ile nguvu ya Mungu ambayo ulilala nayo ndani yako ianze kufanya kazi katika siku nyingine mpya. Unaweza kuamsha, kustati nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, upate maono mapya katika siku hiyo, upate ufunuo mpya katika siku hiyo, upate biashara mpya, upate utendaji mpya wa kazi ambayo iko mbele yako, wa kazi mpya juu ya kampuni yako. Unapata malengo mapya, unapata mawazo mapya. Sasa basi, kama hujafanya hivyo, moja kwa moja utakuwa uko pale pale siku zote, huwezi kubadilika.
Huwezi kuona hatua yoyote katika maisha yako. Haleluya. Huwezi kuona hatua yoyote ikipigika katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hufanyi kuamsha nguvu ya Mungu uliolala nayo usiku kucha. Unapoikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana, unaiamsha ile nguvu ya Mungu ndani yako, unaiamsha na kuongezewa nguvu mpya. Unashangaa ulikuwa uwezi, unashangaa ulikuwa unasikia dhaifu, unashangaa ulikuwa unasikia uvivu, unashangaa usingizi bado unasikia usingizi umekukamata, unashangaa usingizi unakuachia, unashangaa mwili unapata nguvu, unashangaa unapata idea mpya, unashangaa baada ya kumaliza maombi simu za wateja wapya zinaanza kuingia. Baada ya kumaliza kuikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana, Bwana mwenyewe anaanza kushughulika na siku nzima ya kwako. Unaanza kushangaa, unapata appointment na watu wakubwa, unapigiwa simu na watu wazuri, unapata fedha, unapigiwa simu nzuri, Unakutana na connection nzuri katika maisha yako, kwa maana umeikabidhi asubuhi yako mbele za Bwana. Inakutamkia asubuhi yako na ikawe hivyo kwa jina la Yesu, ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Kila yoyote atakayekabidhi asubuhi yake mbele za Bwana leo, leo kuanzia sasa hivi ninavyoongea, huyu anayenisikiliza, huyu anayefuatilia kipindi hichi Amka na Haleluya TV, na tamka kila atakachokiomba, kila atakachokikabidhi mbele za Bwana, kila atakachokitamani katika siku ya leo, na kikatokee kwa jina la Yesu, na kikatimie kwa jina la Yesu, na kikatimie kwa jina la Yesu, na kikatokee kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo ambavyo tunaikabidhi asubuhi yetu mbele za Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kama uko na familia yako, mweza kukaa pamoja asubuhi hii na mkasikiliza kipindi hichi kabla hamjafanya chochote, kabla chochote kila hamjafanya, yani kila kitu kiache. Kusanyikeni, amshaneni, hata watoto wadogo. Wengine wanasema watoto wadogo tunaanza kuamsha asubuhi kuwaingiza kwenye maombi. Kwa nini? Kwa nini kama unaona hayana umuhimu, kwa nini unawaamsha asubuhi kuandaa kuwapeleka shule? Basi hata shule hamna umuhimu, kwa maana kwamba bado ni watoto wadogo, waache walale. Waamshe familia yako yote, iamshe, mshikane mikono kwa kupatana katika nia moja na roho moja, na mikabidhi siku nzima kwa Bwana. Kuna magonjwa mengine, kuna maroho mengine, kuna mapepo mengine yanapita muda ambao wewe haujui. Naona mnashikana mikono kwa nia moja na kwa roho moja, mnapatana, mnaanza kuomba, mnaanza kuomba. Kama katika familia katikati yenu kuna mtu ana udhaifu, lazima atapokea nguvu. Udhaifu huo hautakuwepo tena. Hebu fanyeni hivyo sasa, wewe na mke wako, wewe na watoto wako na familia yako, na kama uko ofisini kwako, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako wa karibu kabisa hapo ofisini. Naamini kwamba hapo ofisini kila mmoja ana mtu wake wa karibu ambaye anamwambia vitu vyake vya ndani, vitu vyake vya siri. Ni vizuri kama ukimshirikisha Amka na Haleluya TV na mkashikana mikono na mkaomba pamoja nami katika asubuhi ya leo. Hebu mshikane mikono sasa hapo mlipo, na wengine tunapishana masaa, wengine sasa ni usiku wa manane, lakini hiki ni kipindi cha Amka na Haleluya TV. Unapoamka tayari wewe shikana. Hebu mshikane sasa mikono, mshikane mikono tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye weza, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kutuamsha salama. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nguvu. Tunakushukuru Bwana kwa kutuamsha tukiwa washindi.
Tunakushukuru Yesu Kristo kwa kutuweka tukiwa salama kabisa. Sisi na kazi zetu hatujapokea simu za matatizo, hatujapokea simu za misiba, hatujapokea simu za kufukuzwa kazi, hatujapokea simu za madeni, lakini tunaamini wewe ndo Bwana, wewe ndo Mungu. Hata siku ya leo tunaikabidhi mbele zako, maana tupo ofisini sasa, tuko nyumbani sasa, tuko katika safari, tunaelekea makazini, lakini wewe ni Mungu, umetulinda mpaka leo tuko vizuri. Katika jina lako Yesu Kristo, ni mwingi wa rehema. E Bwana, achilia na kuruhusu damu yako ya msamaha iongee mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema juu yetu, inene mema juu ya barabara zote tutakazotumia, juu ya kila kitu tutakachotumia, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunamkemea yule aliyepanga uharibifu siku ya leo. Tunamkemea, tunamkemea, tunamkemea kwa jina la Yesu. Tunamkemea kwa kila roho ya uharibifu, kila roho ya maneno iliyokusudiwa asubuhi. Tuamke na maneno maneno. Asubuhi ofisini tuanze na maneno maneno. Asubuhi tuanze kukosana. Asubuhi tuanze kupishana. Tunaikemea katikati yetu, haitakuwepo. Tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa hawezi, yule ambaye alikuwa hawezi, amka dhaifu, yule aliyeamka hawezi chochote, hawezi hata kunyanyua mguu wake, hawezi hata kunyoosha mkono wake, hawezi hata kuongea, sauti yake haitoki. Kuanzia sasa, kuanzia sasa naachilia nguvu ya uponyaji asubuhi hii ya leo. Naachilia nguvu ya uponyaji, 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 naachilia nguvu ya uponyaji. Yesu Kristo. Kila roho yoyote ambayo ilikusudia mabaya, kila roho yoyote ambayo ilivamia kwa njia ya ndoto kusababisha ajali katika asubuhi ya leo, katika kazi zetu, katika safari zetu, kukosana, maneno, chuki, husuda, magonjwa, mapando, hayatatupata sisi, hayatatupata sisi, hayatatupata sisi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikabidhi asubuhi yetu mbele zako, e Bwana. Tunaikabidhi mbele zako, tunaikabidhi mikononi mwako asubuhi yetu ya siku ya leo, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inaomba na kuamini Bwana Yesu, damu yako ifunike, damu yako itufiche na ituangazie mema, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen.